Wote simama juu.
Basi msisimame, nimevurugwa huko. Ubao uko wapi?
Ubao.
Jamani wanafunzi wangu, samahanini, kifutio.
Ah, kifutio. Hicho hapo.
Lakini basi leo tutasoma imla. Sawa? Imla hii ni nomino.
Asemaje mwalimu?
Nomino. Ehe. Nani atanambia maana ya nomino? Inuka mwanafunzi wangu mzuri.
Nomino.
Ya, nomino.
Nomino. Nomino. Nimesahau.
Oho. Kati chako. Haya wanafunzi wengine, nani atanambia nomino?
Nomino, nomino. Nomino ni mmenyeka kwa chakula.
Mtume. Oh. Jamani sina wanafunzi hapa, nimechoka yani.
Mwalimu.
Na wewe mwanafunzi mwingine unataka kunivuruga.
Kwani mwalimu umesimama wapi? Mbona sikuoni?
Ina maana mwanafunzi hujaniona muda wote tangu nilipoingia?
Sikuoni. Kwani umevaa nguo gani?
Mtume, simevaa. Wewe mwanafunzi hafai kukaa darasani.
Mwalimu, mimi siku ile ulipokaa mwangaza unaniumiza macho.
Hunioni? Mwangaza na kuumiza macho. Nimechoka hili darasa. Naomba tu nihamishwe. Manake hili darasa hawafahamu, ukienda huku zungumzungu.
Mwalimu, vipi? Mbona makelele yamejaa huko vipi?
Mwalimu mwenzangu, nakuomba unihamishe hili darasa, nishachoka.
Vipi tena? Kuna tatizo gani?
Humu ndani humu nikwambie. Humu ndani kuna mabubu humu. Humu ndani sijui kuna vipofu humu. Sijui humu ndani kuna sijui wanaitwa mazeruzeru sijui madude gani yale.
Teacher, ukiambia hivyo unakosea. Hawa wanaitwa watu wenye mahitaji maalum.
Mwalimu, mbona unawadhalilisha hawa? Sio vizuri unawaita majina haya. Unawadhalilisha. Hawa ni watu wenye mahitaji maalum hawa. Sio vizuri kuwaita majina haya, ni binadamu wana haki sawa. Mwalimu zangu vipi?
Hawa mahitaji maalum vipi wakati wana vitengo vyao?
Sio hivyo, sasa hivi elimu jumuishi zipo kila sekta, watu wanasoma. Huyu hapa mwenzetu huyu hapa ana ulemavu wa kutokuona. Huyu anatakiwa apatiwe nukta nundu ili aweze kusoma.
Ndo zipi hizo mwalimu mwenzangu?
Serikali kwanza lazima wajue watu wapo kama hawa wasaidiwe. Ndio, pia wasifiche watoto kama hawa, wapewe msaada. Kama mwenzetu huyu hapa, huyu mnamuona jamani, ana ulemavu huyo wa albino. Sasa haoni huyu, lazima apewe vitu ambavyo vitamsaidia aone vizuri.
Ulemavu gani huo?
Kama mwanga huu unamuathiri, upo darasani hapa haoni, apewe vitu vimsaidie. Serikali waone pamoja na taasisi binafsi. Pia kuna mwenzetu huyu hapa unamwona, huyu ni kiziwi, sio bubu, sio vizuri, ni kiziwi.
Sawa, nimekuelewa.
Huyu, mwalimu zangu, unanifahamu? Huyu anatakiwa huyu wewe kwanza ukasomee lugha ya alama.
Lugha ya alama?
Mimi tayari nimemaliza kusoma lugha ya alama.
Lugha ya alama ndio nini?
Hapa hapa watu wanasoma hapa Pemba na Unguja pia watu wanasoma. Mwalimu wenzangu, hawa akijua, ukijua lugha ya alama huyu, basi huyu ataweza kusoma, ana uwezo wa kudai haki zake za kimsingi huyu. Hivyo serikali pamoja na taasisi binafsi na vitu vingine ambavyo vinatoa msaada wasaidie ili tuweze kufanikisha.
Hebu nionyeshe kwa mfano mwanafunzi muulize anaitwa nani?
Ashaongea, anaitwa Husna huyo. Husna. Si huyu, kama ungekuwa unatumia alama ashanambia anakaa chake chake hapo chini tu hapo tu. Sasa wewe halafu unapiga makelele tu. Ungekuwa unatumia alama mbona angefahamu? Kwa hiyo hapa wito wetu mwalimu mwenzangu, wito wetu tushirikiane kwa pamoja. Wazazi wasiwafiche watoto wao kwa sababu wanawacha huko wanakuwa mpaka wanakomaa, wakati mtoto hasikii. Wawatoe wawalete huku, serikali, taasisi binafsi, wote wataona, watawasaidia. Kwa hiyo ushauri wetu kwa serikali na vyombo vyote ambavyo vinashughulikia masuala haya, wasaidie wenzetu ili waendelee kusoma.
Sawa mwalimu wenzangu.
Vizuri, hii ndio inavyotakiwa kabisa.
Hao wengine. Haya, nimekuelewa. Sawa, basi tutakuwa pamoja na tutaenda kujifunza ili nije kuwasomesha wanafunzi wenzangu, sawa?
Sawa.
Nyie mmeelewa kilichosemwa hapa?
Hata.
Walimu anasema hivi, tuondokeni nyumbani leo skuli kuna mtu amekufa.
Ah.
Nyie msote msisahau.
Asante sana.